Na kunipiga piga, kuni demand sex na nikikupea sex unani.
Umeniangusha vibaya sana.
Tutakosana leo.
Sasa angalia, nishapanga hadi ndoa, nishapanga kila kitu, nishalipa hadi kila kitu.
Eliza, you can just sit down tuongee hii mambo.
Sasa nataka hata hizo doo mimi ndio nataka.
Bro, Eliza ako hapa. Eliza, kaa tu chini. Kaa tu chini. Kaa tu chini. So Eliza ako hapa, mimi nataka tuongee hii mambo na tumalize bro. Eliza, tutengeneze hii mambo mtu wangu.
Bro, mimi hakuna kitu naweza sema na huyo dem.
Tunaweza ongea tu.
Hakuna kuongea.
Tunaweza ongea tu.
Hakuna.
Wacha nimweke mic at least angalau tumsikie.
Hakuna kitu naweza sema na huyo dem.
Usikue hivyo. Usikue hivyo.
Ni juu uelewi man.
Usikue hivyo. I know it's hard.
Naumia, nilikuwa nampenda lakini ameniangusha.
Najua.
Ameniangusha vibaya sana. Sasa angalia, nishapanga hadi ndoa, nishapanga kila kitu, nishalipa hadi kila kitu. Sasa nataka hata hizo doo mimi ndio nataka kwanza nitulie kwanza.
Ndio gani hizo?
Si ya nilishalipa wedding venue everything.
Oh, ulishalipa?
Si nishalipa bro 50,000 plus. Na.
So brother, just think the best thing. Wacha umsikize. Okay, wacha tu tusikie upande wake, ndio at least pia wewe umwambie upande yako badala tu kusema hivyo, si ndio?
Sawa, wacha ongee.
Eliza, tell your man something.
Mimi naomba tu msamaha. Huyo GMO kwa huwezi toka na mtoto. Ningekuwa nimekuambia. Ni venye tu ananiharas. Nikisema atakwambia ukweli. Naomba tu msamaha. Msamehe tu.
Lakini
Just forgive me.
yeah, actually Eliza, you are right. I can forgive you, but do you think I will forget? No. Forgiveness is endless. I can forgive you. Sijakataa, naweza kusamea, lakini unadhani nitasahau kweli? Siwezi sahau juu hata saa hii unasema uko na mimba yangu. Lakini hapo hiyo message imesomwa inasema bado unaendaga kulala na GMO. Tutajuaje nani mtoto ni ya nani? Eh? Hata kama nimekusamea ni sawa.
Sijalala na yeye for long.
Lakini
Lakini mimba ni yako.
tutajua aje na bado unalala na watu wawili?
Mimba ni yako. Sijalala na yeye for 3 months.
Hey, mimba hata siku moja tu imetosha kushika mimba.
Sijalala na yeye for 3 months.
Hey, nilikupenda sana bibi yangu, hata nakupenda mpaka sasa, lakini sasa ni ngumu juu sikuamini. Kuna mambo mingi kumbe umeficha. Na hata mimi umenishtua, kumbe nakaa na wewe lakini kuna vitu mingi umeficha.
Sijaficha kitu ingine.
Mbona ungenifanyia hivyo? Kama naweza kukuuliza, mbona ulinificha?
Nisamehe tu.
Nimekusamea, lakini sasa hebu jibu swali, mbona ungenificha? Ulikuwa unataka kujaribu kusekiwa ndoa yetu ama nini? Mbona ufanye hivyo? Juu mimi naumia.
Nilikuwa najaribu kushakiwa juu sasa huyu jamaa alikuwa anataka tu akunje huku akwambie maneno ndio sasa nayo tusifanye harusi, tusikuwe na boma. Hiyo yote. Mi nikaona nisikwambie.
Kwa sasa hii itakuwa ngumu kidogo. I need time. Babe. Hapana, hapana, siwezi, siwezi.
Turudi kwa nyumba, hiyo maneno ya kurudisha pesa.
Siwezi, siwezi. Kwa sasa hii hapana, Eliza.
Hiyo maneno ya kurudisha pesa kwanza itulie.
Kwa hapana, kwa sasa hii ni ngumu juu hata nimepata uko na mambo mingi sana nje. Hapana, nimekataa hiyo. Ni ngumu, si rahisi. Naweza jifanya nimekusamea lakini kumbe nakudanganya. Roho yangu haijatulia.
Unataka
Unajua kama nakusamea inafaa nikusamee kutoka kwa roho. Sina mdomo. Mdomo inakusamea. Lakini roho na ndani bado niko na uchungu, maumivu juu ya mapenzi nilikuwa nayo, lakini umenibetray, umeniangusha. So sikuwa nakupenda na mdomo, nilikuwa nakupenda na roho. Na hiyo roho ndio umechukua ukavunja vunja. Unaona vile juice inakaa? Hivyo ndio roho yangu inakaa sasa hivi. Inakaa juice. Umeblend roho yangu. Hujani break, umeiblend. Sasa you can imagine tangu ikuje kushikana tena mpaka irudi kuwe roho. I need time. Ndio maana nimekataa hii story kabisa. Hiyo pesa nilikupea ya wedding whatever lazima irudi kwanza ndio niweze kupanga hii mambo tena.
kwa hivyo harusi imesimama.
Lazima isimame. Lazima isimame baby girl.
Sasa unaona venye umefanya.
Lazima.
Yaani bado nacheza
Lazima isimame.
yaani bado Eliza anani blame mimi ati mimi nimefanya hizi makosa zote.
Sasa sifanyi.
Si ndio vina hapo bonge na vi.
Sasa sitafanya harusi.
Hakuna kitu hata tukibonga tunaweza nini.
Hata
Huyu amenisaidia tu kujua, huyu Mungu amemtumia tu nijue ukweli. Juu Mungu amejaribu kuonyesha, ona huyu mwenye unataka kuoa Ona vitu zote amekufichia. Na hata Mungu amenisaidia sana kusimama. Nilikuwa nataka kukataa kusimama kusikiza huyu jamaa pale huko chini. Lakini sasa roho ilikuwa inaniambia hebu sikiza. Singejua kuna mtoto msichana mimi. Ona. Hata mimi namshukuru sana. Ha? Unaona kama hiyo ni mbaya? Mimi I'm so much disappointed in you. Actually, Ask me.
Whereby Vin, let me ask. Tuseme for example sasa huu mrembo angekuambia kona huu mtoto, ungemu accept?
Absolutely ninge accept. Just like I told you. No one is perfect. Is to error. No one is perfect. Mimi ningeniambia ningemkubali na hata angekuwa na tano ama wangapi. So mimi sielewi. Mimi hiyo mambo ya Eliza siwezi elewana nayo kwa sasa. Nimejam vibaya sana. Kwa sasa lazima Hakuna, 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 hakuna babe, hakuna kitu kaa hiyo.
Ni venye huyo mtoto alikuwa mtoto wa mumewe.
Wewe ni mwongo na umenidanganya na umeniangusha, umeniaibisha na marafiki mwenye nilialika kutoka mbali wakuja harusi yangu. Sasa sijui nitawaambia nini. Eh? Mamangu huko hata sijui nitamwambia nini. Na alinikataa wa vizuri, chunga chunga na huyu msichana huyu. Siku ningeweza kumsikiza nikamwambia mamangu, unajua wewe si na wewe nakuoa. Naoa bibi yangu. Sasa ona aibu yote, kila mtu atanichekelea. Eh? Ona, nitaambia watu nini sasa? Eh? Nitaambia watu nini?
Lakini watu wataelewa huyo mtu.
Watu wagani watanichekelea, watasema ona. Eh? Eh?
Lakini ni kawaida, huwezi toka na mtoto huko.
Unadhani umempata kumbe wewe umepatikana. Rayvanny anasemanga aje? Wewe unasikizanga bongo wewe? Hmm? Hatuwezi elewana, hatuwezi. Kataa hiyo story. Ai, hakuna anaweza.
Sasa unamwambia.
Ai, hakuna mambo kaa hiyo. Mi hiyo mambo nimekataa.
So Vini, what should we do now?
We need time. Maybe time will make me heal or change my mind. For now, no.
Eliza, what can you say or what can we do?
No business.
Mimi ningeomba tu anisamee.
Na si umwambie, si ndio huu Vin? Kwani unaogopa Vin?
Babe, nisamee.
No, there's nothing like forgive. I can forgive you, but I can't forget. The point is, I can forgive you, yes, but I can't forget what you've done. It is still going through my mind as if I'm dead. Babe, umeniangusha hata wewe umeona surely. Kwani unalalanga na mtu kumbe nje na vile mimi nadhani mimi ndio champe hapa. Ah, babe, hata wewe surely umeniangusha bwana. Ai. Hata wewe hebu jaribu kujiweka kwa hiyo kiatu yangu wewe tu mwenyewe sasa useme wewe ndio uko mwanaume, mimi ni mwanamke. Eh? Unaendanga nje kumbe unapigwa miti na huko nje. Ai babe, umewahi sikia nikicheat?
Sijawahi kusikia.
Umewahi nipata na msichana wowote?
Sijawahi kusikia hata sijawahi kushika.
Umewahi sikia hata umewahi pata message kwa simu yangu? Na mbona wewe unanifanyia madharau kama hii? Ndio maana hata nikijam inafaa unielewe. Saa hii hata siwezi kukuangalia kwa macho juu.
Eliza, wewe unaweza sema nini kuhusu hiyo kitu anasema? Juu mimi naona hata you are just there.
Si anajua amenikosea sana, hawezi.
Sasa nataka nimekosa. Mwenyewe najua nimekosa na naomba tu nisamehe.
Mimi sijawahi mwangusha, yeye ndiye ameniangusha. Hmm? So ndio maana hata nikasirika inafaa mnielewe.
Sasa unataka muda kama gani hivi?
Mpaka nipone, sijui nitafanya hapa. I'm wasting my time.
Vin, Vin, si mimi ndo Vin, mimi ndo nimekuita.
No, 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 my friend, my friend, no. Don't, you are wasting my time actually. I'm gone. I need to go drink something for me to heal.
Just come we talk, Vin.
No, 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 we don't talk.
Babe,
No. Hiyo nimekataa hiyo mambo.
sasa umeniharibia mbona? Mi sijui kama atanisikiza. Hata wewe sidhani kama atakusikiza.
I just think what I should do. Nitamcall. I will call him. I will call him.